Nyumbani.
Nashukuru kupajua kwako.
Ah, ndio hivyo. Karibu sana maana ndo tunaanza kujiunga unga na maisha yenyewe.
Ndo maisha ya usingo tena.
Au sio? Ah, nashukuru kwa kutambua hilo. Maana asilimia na chache sana anaweza kufahamu na kujua kwamba watu maana kute kila kitu.
Nashukuru kufika kwako maana sikujua kama ningefika.
Kwani usifike wakati nakupenda.
Asante, nakupenda pia.
Nashukuru.
In short hakuna aliyozaliwa kubana vitu.
Yes.
Usikutalipa.
Ah, okay mama, sema mimi sina ziada mengi sana zaidi ya.
Labda shida, kushakuelewa.
Basi jiandae kwa ajili yangu.
Hamna shida.
Ah, poa.
Sasa mbona unavaa nguo?
Navaa kutokana na mambo yangu hata nikafanye huko.
Lakini mimi nimetenga muda wangu kutoka kwetu huko mpaka hapa kwa ajili yako.
Najua kweli umetenga muda wako kwa ajili yangu. Ila sasa imetokea dharura, unisamee kwa hilo. Samahani sana. So jiandae tuendelee.
Sasa naomba basi hela kidogo hata.
Mimi sina pesa kwa sasa hivi, ila kama utakuwa mvumilivu, naomba nivumilie, nitakutumia kwenye simu.
Sasa mimi naenda kufua na nini hizi nguo?
Kwa nini nisingekuita mimi nyumbani kwangu? Ungeenda kufulia nini?
Basi sawa, ila mimi sina maana hiyo.
Basi poa, jiandae tuondoke.
Poa.